Nchini Urusi kuna mambo bado mengi sana yanaendelea. Nchini Urusi kuna mambo mengi sana bado magumu, mambo mazito yanaendelea nchini Urusi. Kwa mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, mtata huyu, mfua vyuma, kiboko ya matapeli ama kiboko ya manyang'au wote ambao wamekuwa wakisakama Urusi kwa manufaa yao wao wenyewe binafsi. Vita vya Urusi vina mambo mengi, na vita vya Urusi vimeondoka na watu wengi, na vita vya Urusi vimetufunza mambo mengi sana sisi wengine huku duniani. Mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui basi tumepata kuyafahamu kupitia vita vya Urusi. Vladimir Putin yeye ni mkombozi wa wanyonge. Vladimir Putin yeye, lakini yeye pia ni ametufungulia sisi wanyonge njia tufuate. Kwa ni jukumu lako wewe sasa kufuata njia ambayo ameifungua Vladimir Putin. Lakini vita kati ya Urusi na Ukraine, lengo kubwa lilikuwa ni kumdhoofisha Vladimir Putin, kumshusha, kumkandamiza asiwezi kuamka tena. Yaani lengo kubwa ni kumfanya Urusi awe chini ili asiweze kuamka tena kuwa kama taifa kubwa lenye nguvu duniani. Imekuwa ni miaka mingi sana Umoja wa Ulaya wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana, nguvu nyingi sana tangu mwaka 1800. Tangu mwaka 1800, mwaka 1810 mpaka 12 walimtumia mtu mmoja anayefahamika kama Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte ndo binadamu pekee duniani ambaye aliweza kutawala Ulaya. Aliweza kutawala Ulaya yote isipokuwa Uingereza tu. Bonaparte mwenyewe aliwahi kwenda mpaka Urusi kwenda kuitafuta Urusi na kutaka kuitawala, lakini ilishindikana. Lakini pia vile vile unakumbuka katika vita vya pili vya dunia mwaka 1940 mpaka 43 mpaka 45, kipindi cha utawala wa Adolf Alois Hitler, kipindi cha utawala wa kina Sugiyama Hirohito Hideki Tojo, kipindi cha utawala wa kina Benito Mussolini, kipindi cha utawala wa kina Charles de Gaulle, kipindi cha utawala wa kina Franklin Delano Roosevelt, kipindi cha utawala wa kina Harry Truman, kipindi cha utawala wa kina Winston Churchill kutoka upande wa Uingereza na wengine wengi. Kipindi hicho pia kumbuka kwamba Vladimir Putin aliwahi kujaribu kwenda kuitafuta Urusi. Naye alipanda milimani, alipanda kwenda kuitafuta Urusi, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa sababu Urusi iko tofauti mno, yani iko tofauti na mataifa mengine. Kwanza wanapenda vita afu kujichanganya imekula kwako. Urusi wanapenda vita afu kujichanganya basi inakuwa imekula kwako mazima. Hiyo ni Urusi. Sasa kile kizazi kigumu cha Urusi bado kipo, na moja ya kizazi kigumu kilipita kizazi dhaifu katika miaka ya 70 na 80 na 90. Kipindi walikuwa kuja kuingia viongozi wengine kama kina Nikita Khrushchev, viongozi wengine kama kina Michael Gorbachev, viongozi wengine kama kina Boris Yeltsin. Wote walikuwa ni viongozi dhaifu ambao waliongoza Urusi, na Urusi ikayumba, ikayumba, ikadondoka, ikafa kabisa, ikafa, ikawa itamaniki mpaka alipoingia madarakani jasusi wa zamani wa KGB Vladimirovich Putin mwaka 1999 ndipo alipoingia madarakani. Kwa alitumia miaka 15 tu. Miaka 15 Vladimir Putin alitumia kwa ajili ya kujenga na kurudisha heshima ya Urusi ambayo ilikuwa imepotea kwa kipindi kirefu. Sasa Marekani taifa kubwa lenye nguvu duniani kiuchumi na mataifa mengine Umoja wa Ulaya pia ni makubwa makubwa, kwa kushirikiana wao kwa wao basi waliamua pia kuisupport Ukraine waweze kuikandamiza ama kuidhoofisha Urusi kiuchumi. Lakini mwisho wa siku Vladimir Putin ana akili kulala, ana akili kuliko wao. Ana akili kuliko wao. Wao walipolala yeye aliamka. Na wao walipokuwa wanamfikiria Vladimir Putin, Vladimir Putin alishawafikiria wao kabla. Na wao walipofikiria kuchukua hatua dhidi ya Vladimir Putin, Vladimir Putin alikuwa tayari ameshachukua hatua dhidi ya wao wenyewe. Kwa walipofikiria kumtega na mitego mbalimbali, kumwekea vikwazo Vladimir Putin, alikuwa amekwisha jiandaa dhidi ya vikwazo pasipo wao kujua. Kwa wakiwa wao wanalala Vladimir Putin. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo ana uwezo mkubwa sana, na ni mtu ambaye sio ana uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini ana uwezo mkubwa pia kuchukua Kuchukua hatua ambazo ni sahihi zaidi, yani sio kiongozi wa kurupuka, anachukua hatua ambazo ni sahihi zaidi. Lakini pia Vladimir Putin yuko mbele ya muda kuliko viongozi wengine ambao tunawafahamu. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Leo nilikuwa na mazungumzo na ndugu yangu mmoja, mchungaji Daniel kutoka Dar es Salaam. Mchungaji Daniel, nimeongea naye mambo mengi sana kuhusu Israeli. Tumegundua kwamba Wayahudi wa leo ama Israeli ya sasa sio ile ya zamani, na Israeli ya leo tunavyozungumza ni kabila la 13. Ni kabila la 13. Sasa kabila la 10, wale wa 13 sio wale wa Wayahudi wa zamani. Hawa ni Wayahudi wapya, ni Ashkenazi, Sephardims na Khazarians kutoka Ulaya Mashariki, ambao leo hii wamekusanyika pale, wamekaa katika ardhi ya watu, wakitumia nguvu, wakitumia maguvu, wakitumia vitu vingi sana kukaa pale Palestina, ambapo kifupi sio kwao, ila pale ni pa Wayahudi wale ambao walizungumziwa kwenye Biblia, ambao ni makabila 12 ambao ni watoto wa Yakobo, pale ndio kwao. Lakini tumezungumza mengi, nadhani uchambuzi huo utafuata leo sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 20. Uchambuzi huo utafuatwa ambao tunazungumzia kwa nini Wayahudi wa leo ni taifa la Israeli la leo ni watu waliolaaniwa. Kifupi sio tu Israeli, Mashariki ya Kati kwa ujumla, wote ambao wameamua kumalizana wao kwa wao, wameshika mtutu wa bunduki, wameamua kupigana kumalizana wao kwa wao. Kifupi wote kwa ujumla wao bado wameshikilia misingi ya zamani, itikadi za zamani, wanatumia sheria. Ndio maana mchungaji na mwalimu Daniel anakuambia kwamba sheria ya zamani hauwezi kuwa mkamilifu katika sheria. Yaani huwezi kutafuta ukamilifu kwa kutumia sheria za zamani ambayo tunasema ni Kumbukumbu la Torati ama Torah ama Mikra au Tanakh. Ni Biblia ya Kiyahudi ya kale ambayo imesheheni sheria zaidi ya 614, 640, 600, ni sheria nyingi mno. Sasa mchungaji Daniel anasema kwamba hauwezi kuwa mkamilifu kwa kutumia sheria, kwa sababu sheria mara nyingi inatafuta haki, ni haki tu. Sasa sheria za zamani zilikuwa ni ngumu, kwa huwezi kuwa mkamilifu kwa kutumia sheria za zamani. Kwa watu wa Mashariki ya Kati leo hii wanapigana na wanamalizana wao kwa sababu wanatumia sheria za zamani, Torati. Qur'ani yenyewe ni sheria. Asilimia kubwa ya Qur'ani ni zimejaa sheria mle ndani. Ndio maana wanazungumzia haki, mambo ya haki, mambo ya haki, kwa sababu wanasimamia sheria ambazo zipo ndani ya Qur'ani. Na Musa vile vile katika kuwaongoza wana wa Israeli alitumia sheria hizo hizo, lakini sasa huwezi kuwa mkamilifu kwa kutumia sheria tu. Amezungumza, ametukumbusha tusome Wagalatia 3, tusome pia Ufunuo wa Yohana nadhani, tusome Wakorinto pia kuanzia 2 na vitabu vingine ambavyo mtakuja kuviona baadaye kwamba vimezungumzaje kuhusu Wayahudi wa kale na Wayahudi wa sasa. Kwamba Wayahudi wa kale inasemekana ni Wayahudi ambao walikwisha laaniwa, yaani walikwisha laaniwa kabisa, sio sawa na hawa sasa. Wayahudi wa leo ni Wayahudi ambao wamelaaniwa, hawafuati lile andiko ama neno la Mwenyezi Mungu, wanafuata mawazo yao wanavyojua wao. Ndio maana ni wauaji wakubwa, wakandamizaji wakubwa, hawajali na hawaogopi mtu yoyote yule. Ndio maana Mashariki ya Kati kumejaa vituko, vita vingi, kwa sababu Wayahudi hao wa leo wameshika Agano la Kale, na Agano la Kale limesheheni sheria tupu. Sheria tupu, hamna mambo ya imani papa, ni sheria tupu. Hilo ni agano la kale. Sasa kifupi ni kwamba ukishika sheria utaumiza watu sana, utatesa watu sana. Sasa Wayahudi wameshika sheria. Waarabu pia wameshika sheria, sababu Qur'ani ni sheria tupu. Agano la Kale ni sheria tupu, sababu Wayahudi hawatumii Agano Jipya, watumia agano la Kale. Na Wayahudi walimkataa huyo ambaye anaitwa Yesu, kwamba Yesu ni mwana mazingaombwe, Yesu ni mbabaishaji tu, hawamwamini Yesu Wayahudi. Kwa maana asilimia 74, 72 mpaka 74 ya watu wa Israeli ni wanaamini katika Judaism, sio Wakristo. Asilimia 2 tu ya Waisraeli ndio Wakristo. Asilimia 74 sio ni Judaism, ni Wayahudi. Uyahudi ni dini, Uyahudi ni imani ambao wanatumia Agano la Kale. Mwisho wa siku Agano la Kale inatumia sheria, na sheria ndio hizo ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Sasa huwezi kuwa mkamilifu kwa kutumia sheria. Ndio maana mwisho wa siku wanapasuana, wanauana kila kukicha. Kwa hata wale ambao wako bize wanaliombea taifa la Israeli, wanapambana kila kukicha, lakini wanaiombea Israeli ipi? Kama ni Israeli hii ya leo, hii ni Israeli ambayo imeenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hii ni Israeli ambayo imelaaniwa kwa ujumla wake, maana hawafuati kabisa Agano Jipya, wamelikataa kabisa, wanafuata Agano la Kale, na Agano la Kale ni sheria, na sheria ni titi for tati, tati for titi. Kifupi ni kwamba jino kwa jino, macho kwa macho, ndo agano la kale hilo. Na mwisho wa siku utakuta watu wanapigana mwanzo mwisho, na Wakuruani vile vile, Biblia Agano la Kale hivyo hivyo. Kwa Myahudi na Wapalestina wote hawa watumia Agano la Kale.
ambayo ni sheria, na sheria ni ngumu, na sheria ndio zinawapeleka mpaka wanaingia vitani, wanaanza kuuana wao kwa wao. Jambo lingine la msingi ambalo tunalizungumza hapa ambalo tutakao mlifahamu ni kuhusu Wapalestina ambao nitazungumzia baadaye, manake Hamas kwa ujumla wao jana wametoa waraka wao wametoa waraka na kuzungumza mambo mengi sana, lakini pia vile vile juzi walienda kumtembelea Vladimir Putin juzi walienda kuongea na Vladimir Putin. Huenda labda Hamas walienda kutafuta busara za Vladimir Putin, sababu Vladimir Putin ndo kiranja wa dunia, ndo mastermind wa dunia, ndo mtaalamu wa vita, anawafahamu wazungu vizuri kuliko sisi wengine huku ulimwenguni. Kwa hiyo walitoa waraka wao mrefu sana na walipendekeza mambo yao ambayo walitaka serikali ya Israeli ipate kuyatekeleza, lakini mwisho wa siku Benjamin Netanyahu amegoma kabisa kutekeleza mambo yao. Kwa tutazungumza pia wakati mwingine. Kwa hiyo kifupi ni hivyo. Tutaendelea na sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 21 tukichambua zaidi kwa nini Israeli ya leo ama watu wa mashariki wa leo, wakati mashariki ya kati pale ni watu ambao kifupi ni watu ambao wamelaaniwa, mbali na kwamba wanamzungumza Mungu sana, wanamtamka Mungu sana, lakini wale ni Mungu ambao wanamfahamu wao wenyewe, kwa sababu kuna maagano ambayo Mungu aliyafanya na watu wa maeneo yale, maagano hayo wameyavunja, mwisho wa siku ambaye kwa watu wa kawaida. Ndio maana wanaingia vitani, wanamalizana, wajali na wala waogopi mtu yoyote yule. Kwa hiyo tutazungumza baadaye kidogo kuhusu kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati na kuhusu waraka ambao wameutoa Hamas, wazee wa Gaza. Tutazungumza baadaye kidogo ili tuendelee kuangalia nini kinachoendelea huko duniani ama huko.